Leo ni tarehe 26 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2022, tukiwa kwenye maadhimisho ya siku ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar na kupata Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo tumeadhimisha kwa kufanya kazi za kijamii, kwa kufanya usafi katika hospitali yetu ya wilaya pamoja na upandaji wa miti. Tumeweza kupanda miti 200 katika eneo la hospitali ya wilaya kuhakikisha kwamba tutaitunza na kuhakikisha inakuwa inatengeneza mazingira mazuri. Ni kumbukizi nzuri ambayo waasisi wa taifa letu hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Amani Abeid Karume walipofanya maamuzi ya msingi ambayo yameleta utengamano na yameleta nguvu ya taifa letu kwa kuunganisha zile dola mbili ya Tanganyika na Zanzibar na kuunda jamhuri moja ya Tanzania. Jamhuri ya Tanzania ikumbukwe kwamba ni nchi huru, ni nchi ambayo haikuwahi kutawaliwa na mkoloni yoyote, ni nchi iliyozaliwa na Watanzania wenyewe na wakaisimamia, na nchi ambayo ni kiongozi kusini mwa jangwa la Sahara na Afrika kwa ujumla wake. Tanzania ni nchi imara ambayo imekuwa ikifurahia utulivu, amani na imekuwa ikifanya kazi zake katika nyanja zote za kijamii, siasa, utamaduni na uchumi. Katika umri wa miaka 58 tumeweza kujidhihirisha kabisa kwamba ni taifa ambalo tumepata makuzi mazuri ya kidola na ya kiongozi. Ni taifa ambalo limekomboa mataifa mengi ya kusini mwa Afrika na Afrika nzima na sehemu zingine za dunia. Mchango wetu wa kuhakikisha kwamba wananchi wote duniani, binadamu wote wanaishi huru na salama. Tanzania imetoa mchango wake mkubwa sana na imekuwa ni mwanachama mzuri sana wa Umoja wa Mataifa na imekuwa ni mwanachama mzuri sana wa Umoja wa Afrika. Lakini tukiacha katika nyanja hizo zote za kimataifa, Tanzania imeendelea kuwa ni nchi kiongozi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya SADC kwa kuonyesha uongozi bora, kuwa na kutofautisha ngazi za madaraka. Na leo tunasimama hapa katika wilaya yetu ya Serengeti, eneo la kiutawala ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambalo ni eneo salama, ambao majukumu yetu ni kuhakikisha kwamba tunalinda usalama wa wananchi wetu na tunalinda mpaka wetu na nchi jirani ambazo zimetuzunguka ikiwepo nchi jirani yetu ya Kenya. Katika miaka hii 58 toka kuzaliwa kwa Tanzania, tumeona maendeleo makubwa sana yakifanyika ndani ya wilaya yetu ya Serengeti.